Naam, na sasa tuangalie kurasa za mbele za magazeti, nini ambacho kimeandikwa. Tuanze na gazeti la Mwananchi ambalo inaandika Samia asema najiamini, asema ndio sababu akaondoa zuio la mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa lililowekwa miaka 7 iliyopita, aahidi kusimamia demokrasia, haki za binadamu, utawala bora na utawala bora, kuendeleza heshima ya nchi. Hapa ananukuliwa akisema, nilisema mwanamke ni kujiamini, nami kama mwenyekiti wa CCM najiamini kufungua uwanja wa siasa nikijua kwamba wana CCM tuko pamoja, tunakwenda pamoja na tutajadiliana na wenzetu kuifanya nchi yetu twende vizuri pale ambapo uko tayari kupambana. Bana tumeweka shindano pale. Sawa, wewe unaweza ukawa unaweza kumwamuru refa kwamba bana akupendelee, lakini ukaamua bana, refa wewe kusimama katikati alafu sisi tupambane. Ndicho ambacho tunaweza kutafsiri hivyo kinachofanyika. Na hii ni tofauti na pengine kabla yeye kuingia madarakani. Kwa hiyo tunaona sasa hivi kuna uwanja ule wa siasa, mizania ile ya siasa ambayo inaelekea kuwa kwenye uwiano kwamba sasa upinzani wanaweza wakapambana kwa hoja na chama tawala kikajibu kwa hoja. Na tujasikia mtu ambaye labda amekosoa akikamatwa ama akifanyiwa vile, mradi tu anafanya hivyo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ndicho ambacho kimetokea ni katika mkutano huu ambao umeandaliwa na Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT, na katika jukwaa hili Rais Samia Suluhu Hassan alitumia kuzungumza hivyo kwamba najiamini na ndio maana naruhusu siasa ama nimeondoa pia zuio hilo la mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa.
Hiyo ikiwa ni taarifa kubwa, zipo nyingine ambazo zipo katika gazeti hili la Mwananchi ikiwemo Bawacha na UWT pamoja miaka 2 ya Samia.
Naam, Bawacha na UWT pamoja, tunazungumzia Baraza la Wanawake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Bawacha ambao hivi karibuni tu walimwalika mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan katika mkutano ule wa siku ya wanawake ambao uliandaliwa na baraza hilo. Lakini hapa tunaona pia ushirikiano huu kati ya vyama hivi viwili na hasa katika wakati huu ambao kumekuwa na maridhiano, mazungumzo haya ya maridhiano kati ya chama kinachoongoza nchi pamoja na vyama hivi vingine.
Na wamekuwa wakishirikiana katika kutoa mawazo na kusikilizana pia ni miongoni mwa vitu ambavyo tumeshuhudia. Lakini mabadiliko ya tabia nchi, janga kiafya ni miongoni pia mwa ambayo utayapata hapa yakihusianishwa, kwa sababu pale ambapo kuna athari hizo za mabadiliko ya tabia nchi zinahusianishwa pia na afya.
Sasa wanasema ongezeko la magonjwa ya mfumo wa upumuaji, maambukizi ya malaria, kipindupindu na maradhi mengine ya mlipuko, bila kusahau kupungua uwezo wa mbegu za kiume. Hili nalo kumbe lipo. Yametajwa kuchangiwa na mabadiliko ya tabia nchi. Bwana, inabidi tuwe makini bwana, hii mambo inasababisha madhara mengi, kumbe kuna hadi kupungua kwa upungufu wa mbegu. Ndio maana siku hizi dawa, watu wanaouza dawa za kutibu hilo tatizo wamekuwa wengi. Sasa cha kufanya ni nini? Mimi nadhani cha kufanya tutunze mazingira, kwa sababu uharibifu wa mazingira wataalamu wanatuambia ndio unasababisha changamoto hizi tunazoziona, mabadiliko ya tabia nchi. Joto lina kipindi ambacho hatutakiwi kuwa na joto kali, tunaona kuna joto. Kipindi ambacho sio cha mvua, yani mambo yanabadilika. Yani kipindi ambacho yani kipindi cha joto unapata baridi, kipindi cha baridi unapata joto, kipindi ambacho unatakiwa kuwa na kiangazi unapata mvua.
Na wakati mwingine unaweza hata kipindi cha mvua ambacho kilikuwa kinatarajiwa kikawa kifupi zaidi.
Kabisa kabisa. Na watu mfano wakulima walikuwa wanasubiri mvua zinyeshe ili walime, mvua hazinyeshi. Sasa ni changamoto, inabidi tushirikiane kwenye kutunza mazingira. Na hasa sisi ambao tunaishi huku mijini, basi tusaidiane kupanda miti ili mambo yasiharibike. Sasa kuna taarifa nyingine hapa kuhusu miaka 13 ya Sharifa kupigania haki yake mahakamani, na kusomee pia kuhusiana na taarifa hii ambayo inapatikana katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Mwananchi.
Hapa ananukuliwa akisema, naomba mahakama inisaidie shauri hili liishe, nimesubiri na nimeteseka na kesi hii miaka 13 niko mahakamani, sasa nimechoka. Haya ni maneno ya mkazi wa eneo la Mkunguni karibu na uwanja wa Sabasaba, Sharifa Saleh mwenye umri wa miaka 50 ambaye ameiomba mahakama iingilie kati ili shauri lake la talaka na mgawanyo wa mali limalizike. Kwa shauri lake la talaka na mgawanyo wa mali bado halijamalizika na anaiomba mahakama iingilie kati ili jambo hilo liweze kufikia tamati. Haya, tukiachana na gazeti la Mwananchi tuangalie sasa ukurasa wa mbele wa gazeti lingine tuweze kuona kuna taarifa gani.
Tuangalie gazeti la Nipashe kubwa, miaka miwili Samia, na Samia asema nilibezwa, sasa linakubalika. Katiba mpya, asema kila jambo linakwenda. Ni taarifa hiyo kubwa na ni miongoni mwa yale ambayo aligusia jana alipokuwa na Umoja wa Wanawake Tanzania UWT.
Ndio. Na ni katika miaka hii miwili, kwa hakika tunaweza kusema miaka miwili imekuwa na mengi kweli kweli, mabadiliko kwenye siasa, uchumi, masuala ya kijamii na mambo mengine.
Mwanzo pengine ujue pale ambapo kuna uongozi mpya ambao unaingia kunakuwa na maoni tofauti na mitazamo pia tofauti.
Kabisa, hasa ukizingatia ni kwa mara ya kwanza tujawahi kuona rais mwanamke, labda pengine watu wengine waliona kwamba
Itawezekana
vipi, lakini sasa mambo yanaonekana yanakwenda, na hata yale ambayo unaweza kusema hata wanaume yaliwashinda yeye ameyaweza.
Haya, hiyo ndio kubwa hapa, lakini zipo taarifa nyingine alivyopambana na mamba dakika 45. Sijui ilikuwaje.
Alipambana na mamba
kwa kina, lakini tutakujuza zaidi huku taarifa nyingine.
Ukisoma hapo unajua nani alishinda, kwa sababu kiu kubwa sasa hapo ni kujua
ilikuwaje baadaye Kwa sababu mamba ni miongoni mwa wanyama ambao ni
nini kimetokea. wakali, wakubwa na hatari. Haya bwana, tafahamu zaidi kwa kina ukisoma kwa kina taarifa hiyo. Labda pengine kama utatupa kwa muhtasari, lakini kuna taarifa nyingine hapo, hukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa mauaji ya kianzio cha 100,000. Hukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa mauaji ya kianzio cha 100,000. Nini kimetokea? Tupate zaidi hapo. EATV kinara ya watambua wanawake 8 na taarifa nyingine pia kwa kina. Twende kwenye taarifa hiyo alivyopambana na mamba dakika 45.
Kwa muktasari, hii limetokea kule Lindi na ni mkazi wa kata ya Rutamba manispaa ya Lindi mwenye umri wa miaka 44 ambaye amelazwa hospitali ya Rufani Sokoine kule Lindi, na hii ni baada ya kushambuliwa na mamba wakati akivua samaki na wenzake katika eneo la bwawa la Katani kata ya Rutamba, na tukio hilo linaelezwa kutokea Machi 11 mwaka huu majira ya saa 9 usiku wakati mwanaume huyo na wavuvi wenzake wakiwa wanavua samaki.
Haya bwana.
Walikuwa katika shughuli za kutafuta na riziki.
kutafuta mkate,
Haya, lakini jambo jema ni kwamba anaendelea na matibabu katika hospitali hiyo.
Si mpambanaji kweli kweli. Haya, tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine baada ya Nipashe tuweze kuona habari kubwa leo Machi 20. Habari Leo inaandika Samia asema asanteni wa Tanzania.
Asema amani, utulivu vimewezesha mafanikio. Atamba anajiamini, serikali ipo makini kukabili changamoto. Ndio taarifa kubwa hapa inaelezwa, na anaonekana akipokea tuzo kutoka kwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania Mary Chatanda kabla ya kuhutubia katika kilele hicho cha miaka miwili ya uongozi wake. Apongezwa kasi ukuaji uchumi.
Naam.
Ni jambo lingine pia.
Nadhani pia hili la kujiamini Hilda linaacha ujumbe na linaacha funzo kubwa sana kwenye historia ya nchi yetu. Tufikie hatua viongozi wengine watakaofuata sasa tuwe tumetoka kabisa, kwa sababu kuna wakati Tanzania iliingia katika kipindi ambacho tulishuhudia ukuaji mkubwa sana wa demokrasia, ukuaji mkubwa wa demokrasia kwa maana ya kwamba tulishuhudia uwanja huru, uhuru wa vyombo vya habari ukikua pia kwa kasi. Ukiangalia pia takwimu jinsi zilivyokuwa zinaonyesha, tulikuwa tumeshaonja hiyo ladha. Sasa baadaye ikawa ghafla ni kama tumeondoka kule tumeingia kwenye ladha nyingine. Sasa nafikiri ni muhimu pia na hata rais mwenyewe ana kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha kwamba hata anapoondoka anaiacha nchi yetu katika mazingira ambayo Swala la demokrasia, swala la uhuru wa siasa halitegemei na nani ameingia madarakani, kwa sababu leo inawezekana tunapata iladha kwa sababu yeye yupo, akaja mwingine ambaye ana mtazamo tofauti, tukarudi tena nyuma. Kwa hiyo tunakuwa tunaenda mbele, tunarudi nyuma. Kwa hiyo nafikiri hasa hili la katiba mpya inaweza ikaweka mazingira hayo kwa mazuri zaidi.
Na swala pia hili la kujiamini si tu kwake, bali hata kwa viongozi wengine.
Kabisa.
Kama nao watafanya hivyo, basi tunaamini mambo mengine yataenda sawa na hakutakuwa na ile hali ya mtu, unajua pale ambapo yaani kinyume chake cha mtu kuto kujiamini, anaweza akafanya mambo tu ili kama ni kulinda nafasi ama ni nini, na si mambo ambayo wananchi wanapaswa kupata.
Kabisa.
Zipo taarifa nyingine katika gazeti la Habari Leo ikiwemo wabunge waagiza TSN na TBC walipwe madeni, TMA yahadharisha hali mbaya siku 4. Na taarifa hii utaipata zaidi hapo, lakini tayari tumekusha shuhudia
kidogo mvua. Mvua jana kidogo imetikisa Dar es Salaam.
Haya,
muhimu pia kuendelea kufuatilia taarifa hizi ambazo zinatolewa na mamlaka ya hali ya hewa. Sisi hapa kwenye vipindi vyetu mbalimbali Morning Trumpet na taarifa zetu za habari tuna taarifa hizo za utabiri wa hali ya hewa ambazo zitatufanya tuweze kufahamu kwa saa 24 zijazo
hali itakuwaje. Serikali yasitisha uchimbaji Tanzanite Kitalu B, mwalimu kortini vitisho kwa mabosi wake, TARI kuzalisha miche 500,000 mkonge kwa chupa. Ni miongoni mwa yale ambayo utayapata hapa katika gazeti la Habari Leo.
Hili la hali ya hewa nilikuwa nazungumza na mtu ambaye na nafikiri pia tulikuwa pamoja hapa hili alikuwa tunazungumza na mwandishi mmoja wa BBC akasema kwa nchi kama hizi ambazo zimeendelea na hasa nchi hizi za Ulaya ambazo hali ya hewa kuna wakati inakuwa baridi, barafu, mambo yanabadilika muda wote, watu hawatoki nyumbani bila kuangalia kwenye TV ama kusikiliza hali ya hewa itakuwaje.
hali ya hewa
Na tena hiyo inamfanya mtu aamue atavaa nini kwa hiyo siku, kwa sababu ile inakuambia kwamba hali ya hewa itakuwaje, labda unaweza ukawa umevaa tu nguo nyepesi baadaye mambo yakabadilika, shangaa barafu hiyo imeshuka, alafu wewe ulikuwa ufahamu chochote. Nafikiri pia hata sisi tunakuelekea tutakuwa muhimu kuangalia
unafuatilia iko. Umesema kuhusiana na mavazi, natamani kuuliza, sijui ulifuatilia taarifa?
Nimeona tu kilichotokea jana na hali ya hewa mwenyewe unaiona kidogo, kuna baridi fulani.
Haya, ni jambo la msingi sana. Tugeukie gazeti lingine baada ya Habari Leo na tuone nini ambacho kimeandikwa huko Zanzibar Leo.
Zanzibar Leo inaandika kwa ukubwa kuhusu Dr. Mwinyi ambaye amesema jadilini changamoto za biashara, azitaka wizara na taasisi za serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kukutana na wadau na katika mazingira ya kuboresha biashara visiwani humo. Dr. Samia ahimiza mshikamano kupinga unyanyasaji wa kisiasa. Serikali zinaunga mkono jumuiya kuhifadhisha Koran. Trump aitisha maandamano. Chuma hiki kinataka kurejea madarakani. Amekuwa ushawishi wake unaongezeka kwa mujibu wa tafiti ambazo zimekuwa zikifanyika, na unaonekana kwa uchaguzi unaofuata mwakani huenda akawa mgombea wa Republican ambaye ana ushawishi mkubwa zaidi. Kwa hiyo huenda mambo yakienda hivi tukamshuhudia tena kwenye kinyang'anyiro. Wanaume vinara makosa ya barabarani, wanaume ndio wanaongoza. Na sio tu makosa barabarani, hata kujaribu kuangalia ajali. Kiangalia, unajua wanasema ukiwa unaendesha gari ama unatumia chombo cha moto, mtu ambaye anaendesha kama lena ni mara chache sana akasababisha ajali, kwa sababu anakuwa na uangalifu mkubwa sana. Unajua mtu ambaye, yani natamani madereva wote tungekuwa kama mtu anaendesha akiwa lena, kwa sababu hata akiwa ukimsemesha aangalii pembeni. Tena wakati mwingine hata hataki umsemeshe
mpaka safari afike.
Kennedy akiwa lena mkiongea wakati anaendesha gari anamwambia msipige kelele. Tamtoa kwenye reli.
Kennedy anasema mafaili yako anayo sasa.
Kwa natamani watu wengi tungekuwa tunaendesha magari kama kina mama wanaendesha kwa uangalifu sana. Yaani yeye yuko hapa tu hataki umsumbue. Na hata spidi yake yani hata hana haraka. Hana haraka. Hii sasa sisi wanaume tunajifanya kwamba sisi tunajua na nini. Na mara nyingi wanasema Ajali zinasababishwa na mtu kuona kwamba yani ni ule ujuaji, ujuaji sana Na uzoefu ndio unasababisha ajali, kwa sababu ndio hiyo kuovertake, kuchomekea na nini, inasababisha matatizo.
Na uzoefu pia. Naam. Haya, tugeukie gazeti lingine baada ya Zanzibar Leo, tuone nini ambacho kimeandikwa. Majira, Rais Samia anika siri ya mafanikio, UWT na Bawacha waungana miaka miwili ya Samia, ibada ya nasema hapo kuhusiana na kanisa Geita.
Kutakatifuza kanisa Geita yafanyika. Waziri aagiza eneo la Fujoni kurudishiwa kwa serikali. Serikali ya mbana mkandarasi wa Suma JKT Marekani kuendelea kuiunga mkono Tanzania. Biden apongeza hatua ya Vladimir Putin kushtakiwa.
Naam, kutoka Majira tumalize sasa na gazeti la Uhuru. Kubwa, Rais Samia afichua siri ya mafanikio, mahakama ya mwanzo na wilaya kujengwa kila kona, waandamana kupinga ndoa za jinsia moja, kamati ya bunge yaagiza TTCL, Posta, TSN, TBC zilipwe madeni, na MSD yajivunia serikali ya awamu ya sita, NMB yasema miaka miwili ya kishindo, wafanyakazi wanaopata ajali watakiwa kutoa taarifa polisi, na muuguzi wapigania uhuru Afrika Kusini afariki Dar es Salaam.
Naam, na ndivyo tunakamilisha hivyo chapa za leo.